Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba 2007 ambaye ni Jaji Warioba alizidi kuwasisitiza kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea kikubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa wale ambao wamekuwa wakimtukana Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini alizidi kuwaomba pia vyama pinzani kwamba iweze kujulikana kwamba mwakani ni mwaka wa uchaguzi, na cha msingi ambacho nafikiri kwa sasa hivi katika vyama pinzani kati ya Chadema pamoja pia na CCM, kinachotakiwa ni kuhakikisha kabisa kwamba kwa mwakani ni kuhakikisha kuandaa zile sera za mabadiliko, lakini sio kuandaa uchochezi ambao unaweza ukasababisha masuala ya mchafuko wa vita, lakini bila kutengeneza ugomvi katika vyama hivi pinzani ambavyo vinaweza vikafanya na kusababisha wananchi waweze kuingia katika mtafaruko. Hivyo alizidi kuwaomba sana viongozi, lakini pia na wale watu ambao wamekuwa wakiongoza vyama hivyo pinzani kwa wenyekiti wote, yani mwenyekiti wa CCM lakini pia na mwenyekiti wa chama cha Chadema, ambapo wametakiwa kuhakikisha kabisa kwamba wanaandaa zile sera madhubuti, lakini sio kuandaa uchochezi, kwa sababu tunajua kwenye uchochezi panakuwa na mchafuko mkubwa sana mbele ya wananchi katika kipindi cha uchaguzi. Hivyo ni jambo la msingi ambalo limezidi kuzungumzwa na Jaji Warioba ambaye kwa kipindi cha nyuma alishakuwa waziri mkuu wa Tanzania katika mwaka 1995, na ni moja ya nafasi pekee sana ambayo amezidi kuiomba na kuzidi kuitumia kwa viongozi ambao wamekuwa wakijaribu kuleta uchochezi, na hii ipo kwa chama cha Chadema ambapo kama kawaida, yani Godbless Lema amekuwa katika mikutano yake akizungumzia kuhusiana na machafu makubwa ambayo amekuwa akifanywa na chama cha CCM na kuleta uchochezi. Hivyo sio jambo la msingi, bali sasa hivi ni kuandaa sera madhubuti kwa kuzidi kutatua mambo ambayo amekuwa akiwatatiza sana wananchi, lakini sio kutengeneza uchochezi.